Mimi sasa ni mzee wa polisi Kenya. Mwe mnaniangalia vizuri? Oho. Ni mzee wa polisi wa Kenya. Sasa kuna kale ka confidence. Mtu akinisumbua nampigia mkuu. Hey, kuna mtu anasumbua hapa. Na yeye atatuma wadogodogo zake, hey, kamwangalie mchungaji nani anasumbua. Sasa kama watu wanalinga kuwa karibu na mkuu mmoja wa polisi, mtu anatembea kifua mbele. Sasa watu kinisumbua nampigia simu, akinisumbua kwa sababu najua ndani ya yule polisi kuna kama mamlaka ka ulinzi juu yako. Amen. Mtu mmoja alikuwa anadhulumu mali za mtu, amemuonea, yani anamuonea. Alafu anayemuonea eti kwa sababu tu ana kacheo fulani sijui nani nani wa street hapo. Watu wakapiga simu juu. Wale wa juu wakaagiza polisi wakaja. Wakamzoa yule jamaa. Watu wakaanza kumheshimu yule aliyetaka kuonewa kwamba kumbe yuko na watu wazito bwana, msimguse. Yuko na watu wazito. Sasa ndugu, kama duniani watu wana akili, wanaweka connection na polisi. Siku moja niliwaambia hakikisha una urafiki na polisi mmoja mkubwa kama unataka kuishi hapa Kenya. Uwe na nani? Wangapi wana namba ya polisi? Yeyote. Nyie wengine mnasubiri nini? Nyie wengine mnaishije kwenye dunia ya maonezi hii? Mnasubiri Yesu atoke mbinguni aje akulinde. Na yeye walimkamata wakampeleka polisi wa wakati huo. Amen. Ndio tunamtegemea Yesu. Lakini uwe na watu muhimu. Hii dunia ni dunia ya connection. Ndio maana niliwaambia kwenye nyumba yako hakikisha na watu wangapi? 5 au 6. Nilisema wa kwanza uwe na baba wa kiroho ambaye ukivurugwa kichwa una uwezo wa kumwambia akakufanyia counseling kamoyo kakatulia. Wa pili uwe na dokta ambaye atakushauri vyakula, magonjwa, vitu gani, ufanya hiki, fanya kile, anasaidia familia yako. Uwe friend na dokta. Wangapi mna doctor friend ambaye hata shida ikitokea unampigia anakushauri? Namtegemea Dokta Yesu. Sawa. Lakini tukasema mtu mwingine ambaye unapaswa kuwa naye lawyer. Hii ni dunia watu wanaonea. Uwe na mtu anaweza kukushauri, nenda hapa, nenda hapa, fanya hiki, fanya kile. Watu watachukua vitu vyako.